Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na leo hii tunavyozungumza usiku wa kuamkia leo, Cedric Kaze ametua kwenye ardhi ya Tanzania akija kukamilisha dili lake la kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria nchini Tanzania kama kocha msaidizi wa timu hiyo, kuja kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi, ikiwa ni miezi 7 pekee imeondoka Edgar Priva pamoja na Njenge. Priva, kwa nini Cedric Kaze na kwa nini baada ya miezi 7 peke yake?
Kaze anayafahamu mazingira ya Tanzania. Kaze ni kocha ambaye ana lesson A ya CAF. Kaze ni kocha ambaye pia amewahi kufanya kazi pale na ni mtu ambaye naweza nikasema alijitahidi sana kwenye dressing room yake wakati anafanya kazi na Yanga. Yaani ndani ya timu hakuonekana kama ni mtu ambaye alikosa kuelewana na viongozi. Ni mtu tu mambo yake ndani ya uwanja yalikataa. Na wamemleta kwa sababu Yanga ilikuwa inahitaji kocha msaidizi Priska baada ya kuondoka ambaye alikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo walihitaji mtu ambaye atakayekuja moja kwa moja, mwenye leseni kubwa, mwenye uwezo mkubwa, ambaye anaifahamu timu. Inawezekana Kaze, unajua Priska, unaweza ukashindwa kuendesha gari lakini usishindwe kuwa conductor. Kwa hiyo inawezekana katika position ya udereva ambayo walimpa ya kwamba aongoze kama kocha mkuu kwa wakati ule, waliona imemshinda. Lakini waliona kuna effort ambayo alikuwa nayo, labda kuna progress ambayo alifanya ndani ya klabu. Wakaona huyu mtu tumlete aje akae chini ya huyu mwingine ambaye tumempa wakati wa kuchukua timu. Lakini mimi Prince katokea mwanzo ni miongoni mwa watu ambao sikuunga mkono na sikubariki maamuzi ya Yanga kumtimua Cedric mwanzoni wakati wanamuondoa, kwa sababu nyingi, ikiwemo kocha. Mpira wa miguu ni sayansi, sio siasa. Sayansi inahitaji maandalizi. Maandalizi kwa maana ya kukaa na timu, maandalizi maana ya kusubiri timu na kutengeneza mikakati. Ni kama nyumba, huwezi kuanza kutengeneza paa kabla hujatengeneza msingi. Lazima uanze kwenye msingi uende juu umalize. Kwa hiyo naamini ni mtu ambaye wamegundua kwamba mwanzoni hawakuwa sahihi kwenye kumtoa, na wanaamini akija kikaa na Nabi atakwenda kuwasaidia. Sababu kubwa Priska, kwangu mimi kazi haikuwa sahihi kumtimua wakati walimtimua, na kwa kuwa amekuja na ana uzoefu na anaitambua, anaifahamu Yanga, ni kocha mkubwa mwenye leseni kubwa, amebeba ubingwa wa ligi kuu ya Burundi miaka 9-7 iliyopita, tena bila kupoteza mchezo wote kwenye ligi 2011. Kwa hiyo naamini ni mtu ambaye ni mzuri kwenye football development. Kama Yanga imekubali kweli kukaa chini na kutengeneza timu ambayo itakuja kufanya kazi misimu mitatu ijayo inayokuja, ni kocha mzuri. Cedric Kaze alipewa wajibu wa kufundisha watoto namna ya kuandika A, E, I, O, U. Lakini akahukumiwa kwa nini hawa watoto hawezi kuandika insha. Ilikuwa ni makosa, kwa sababu kama ulimleta kocha aje aunde timu, huwezi kumlaumu kwamba kwa nini hii timu baada ya miezi 6 haijafika ile matarajio ambayo tulikuwa tunataka. Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti mkubwa wa kuitengeneza Yanga, kwa maana ya kwamba ilikuwa ndo kocha anaenda kuanza kuunganisha tofali moja moja kujenga nyumba. Haikuwa nyumba ya kupaka rangi ile, ilikuwa ni nyumba kuanza kutengeneza taratibu taratibu, wachezaji wazoeane, amjue Njenge ni mzuri katika position ipi, Kibwana ni mzuri na udhaifu wake ni upi. Ndani ya miezi 6 mwalimu hawezi kujua hivyo vitu.
Maana yake ni kwamba kuna makosa yanaendelea kujidhihirisha kwamba yalishafanyika.
Yalifanyika, ya. Maoni yangu.
Sawa. Na Kaze anakuwa si kocha pekee mwenye leseni kubwa kuja kuwa kocha msaidizi nchini Tanzania.
Nina swali
Dogo ambalo nafikiri ni fupi kwenye hili. Kaze chini ya Nabi. Unaona mafahari hawa kwa sababu ya CV, sifa ni karibu moja. Kuna jambo inawezekana liko nyuma ya pazia ambalo linaweza lisiwe na muda mrefu pia kutokea.
Sijui mabosi wa Yanga walikuwa wanawaza nini kumleta Kaze akawa chini ya Nabi akitoka kuwa mwalimu mkuu, na sijajua kama ni Nabi ndiye ambaye amependekeza kwa maana ya Kaze aje kufanya naye kazi, lakini ni mara chache sana sana ukaona makocha ambao wanafanana kiwasifu wakawa mmoja akawa mkuu mwingine akawa msaidizi, mara chache sana.
Na ndio maana kwa wenzetu, of course, kwa huku kwetu changamoto ni kubwa, ni masuala ya kiuchumi. Kwa wenzetu ukimchukua kocha unachukua na backroom staff yake, unachukua na watu wake.
Manager yani.
Anakuwa na mtu wa physiotherapy, of course unaweza kumbadilisha au vipi. Kocha msaidizi anakuwa na tena, anaweza kaa na wawili, mmoja anakuwa na majukumu yake, mwingine anakuwa na majukumu yake. Na lengo nini? Kwamba anataka kuwa na kifurushi ambacho yeye atazungumza lugha moja na wale watu, kwa sababu wameshafanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, wanafahamiana. Lakini sijui nyuma pazia, huenda hawa watu wawili walishawahi kukutana huko na wanazungumza lugha moja, lakini ni nadra sana kuona makocha wenye wasifu ambao unafanana kufanya kazi katika weledi ule ule pasipo kuwepo na matatizo. Na kama ikitokea hivyo, basi itakuwa ni jambo jema sana kwa klabu ya Yanga, kwa sababu benchi lao la ufundi litakuwa na watu ambao wameshiba kweli kweli, ilikija kwenye swala la ubobevu wa mbinu pamoja na masuala ya kiufundi. Lakini ni nadra sana ukakuta mafahari wawili wakakaa zizi moja kwa muda mrefu na wakasaidia project ambayo iko mbele yao.
Hizi moja
Kwa Yanga tunaombea kila la heri kwa hili ambalo kama kweli watamthibitisha Kaze kuwa kocha msaidizi.
kuwa msaidizi. Wanasema kazi ya msaidizi ni kusimamia utekelezaji wa kile anachokiamini kocha mkuu.
Lahli
Sasa maana yake hapo unaona tayari msaidizi anafanya kazi, lakini pia ana limit, kwa sababu falsafa itakayotumika ni ile ambayo kocha mkuu anaiamini. Sasa ni mbaya msaidizi anapokuwa na yeye pia alishawahi kuwa na imani yake na falsafa yake anayoiamini, huwa mara nyingi ni changamoto wakati mwingine.
Wanaweza kaa na kwa sababu wanakutana wanazungumza, inaweza kaa wanakutana wanazungumza, wanakuja na msimamo mmoja kwamba twende hivi kwa mustakabali wa club, lakini wakati mwingine wanasema unaweka egos, yani unaweka wajivuni katika eneo moja, inawezekana ikachukua ni swala la muda mmoja kwanza kuonyesha yeye ni mkubwa kuliko mwenzake,
Twende hivi kwa mwenzake.
hivi
lakini ni swala tu la muda.
wakati I mean Pitso anakwenda Al Ahly alikwenda na yule kocha msaidizi ambaye alikuwa wa South Africa, somebody Johnson nadhani, ambaye aliwahi kufanya kazi klabu ya Black Leopards. Inategemea tu yule mtu unaishi naye vipi. Yaani ni personality ya yule mtu. Kama ni mtu ambaye ni arrogant utapata wakati mgumu, lakini kama ni mtu ambaye ni mwelewa nadhani anaweza kufanya kazi. Kikubwa tusubiri tuone kwamba watafanyaje.